Leo bwana, nawaletea simulizi ya huyu binti ambaye tunamuona hapa, anaitwa Binti Nyoka. Kwa nini leo imenipendeza kuwaletea simulizi kama hii? Simulizi kama hii ya Binti Nyoka ni simulizi ambayo zamani tulikuwa tunaisikia sikia, Binti Nyoka, si Binti Nyoka, Binti Nyoka. Lakini leo tunaona msanii mmoja ambaye anaenda kwa jina la Vebu amecheza filamu iendayo kwa jina la Binti Nyoka. Unajua ni kwa nini, ndugu mpenzi mtazamaji, wasanii kama hawa wanacheza filamu za hivi? Ni kwamba mtu mwenyewe anakuwa hajui maana utaratibu wa filamu za Binti Nyoka, yaani nikiwa na maana samaki mtu, yani samaki nguva. Lakini kiukweli tunapoingia kwenye target ya filamu za samaki nguva, watu wengi sana wanashindwa kutafakari kwa hivi samaki nguva alikuwa yuko vipi, sababu samaki nguva wengi hawakuwahi kufuga rasta, lakini utakuta mtu anacheza samaki nguva alafu anacheza season yuko porini. Sio mbaya, lakini huwezi kujua kwa nini yuko porini, huwezi kujua kwa nini anachezea porini. Kwa hiyo tumekuwa tukiona historia zinakuwa zinasomeka kwa hivyo. Unajua kuna vitu vingi sana ambavyo ulimwengu huu umegubikwa na vitu ambavyo kimacho ya kawaida havionekani. Kwa hiyo tunaletewa stori za hii za samaki nguva, kwamba zamani ni watu ambao walikuwa wanaishi na wanadamu, kwa sababu kabla hivi vitu havijaanza kuharibika, havijaanza kuwa hivi.